Baraza la wazee wa jamii ya Dholuo kaunti ya Uasin Gishu limefanya mkutano wa mashauriano na wanaotarajia kugombea nyadhifa mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu ujao, kadri jamii hiyo inavyojiandaa kuimarisha ushiriki wake wa kisiasa kabla ya mwaka 2027. Mwenyekiti wa baraza hilo Charles Ongeo aliwataka viongozi wa wagombea wote kutoka jamii ya Dholuo kuweka kando tofauti zao na kuunga mkono serikali jumuishi. Ongeo alisema mkutano huo ulikuwa kuweka mwelekeo wa kisiasa wa jamii hiyo na kuhamasisha wagombea kuendesha kampeni za amani zenye heshima na zinazojikita katika masuala yanayowagusa wananchi.
Kata bed ni pod dende ok ber ahinya, naluonge.
Okweuru. Ruoth opaki.
We are gathering here today as Luos to chart our way forward within the broad-based government. We are also here to encourage our aspirants. As you work hard, be polite, be respectful, and let the people decide your fate. I must appreciate and thank the county for appointing one of us in the position. That is a way, or that is a sign that you are now recognized as a community in Uasin Gishu. And I'm lastly calling all Luos, those who are here, those who are home, we are going to sing one song, you, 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 and that is the most important thing.
Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amesema hataruhusu shinikizo.